Kichwa chetu cha somo ambayo ni themes ni ile ile, kijana mwenye uthubutu. Mimi napenda nianze tu kwa utangulizi kwa sababu ya muda, sitakuwa na mambo mengi sana, lakini niazime sikio lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nimshukuru Mungu. Fumba macho yako. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya muda huu tena. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Fungua masikio yetu ya ndani ili tukasikie na kuelewa na maandiko. Roho wako Mtakatifu Bwana akatawale. Akili zetu zisiwe na matunda, bali Roho katawale. Sema, zungumza yale yaliyo makusudi na mapenzi yako yakawe makamilifu, e Bwana. Na angusha kila mawazo, naangusha kila ngome, naangusha kila elimu inayojiinua kinyume na elimu yako, e Bwana. Zaidi sana ninateka nyara kila fikra ipate kukutii ewe Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba yoyote nikiamini, amen. Haleluya. Themes yetu inasema kijana mwenye uthubutu. Kijana mwenye uthubutu. Na nitakwenda tu kumwangalia zaidi kijana katika hali yangu ya utangulizi. Hakuna mtu ambaye ni wa thamani machoni pa Mungu kama kijana. Ni vile tu hatujajua. Tuna nafasi kubwa sana mbele ya Mungu sisi kama vijana. Lakini kijana ndio nguvu kazi ya kanisa la sasa na la kesho. Kama hakuna kijana kanisani leo, hakuna kanisa la kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naongea hivi kwa sababu wenzetu Western, nchi za magharibi, hakuna kijana unamkuta kanisani leo. Kanisani pamekuwa ni mahali ambapo wazee wanaenda kwa ajili ya kumaliza muda wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mahali adui amesimama kwa kujua nafasi ya kijana ndani ya kanisa. Nimezungumzia kijana ni wa thamani sana katika ulimwengu wa roho sana. Na ukiangalia sasa hivi adui anamtumia kijana sana kwa ajili ya uharibifu. Lakini ashukuriwe Mungu wa madhabahu hii ambaye kupitia mbeba maono baba pamoja na mama wamesimama kidete kuhakikisha kijana anakaa katika kicho cha Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikienda katika jicho la Biblia kuhusu kijana, nilikuwa najiuliza kwa nini kijana ni is very potential katika ulimwengu wa roho. Haijalishi huko kwa Mungu au huko kwa adui. Kijana ni wa thamani sana. Nadhani mnenaji aliyepita amejaribu kuongea kwa habari ya mtoto na mzee. Kinachowindwa kwa kijana is energy, ni nguvu yake ya kutenda, ya maamuzi, uwezo wa kufanya mambo yakawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimezungumza na najaribu kuangalia, kukupa jicho, kukuonyesha jicho la Mungu kwa habari ya kijana. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:14, waraka wa kwanza wa Yohana 2:14, Biblia inasema ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na nanyi mmemshinda shetani adui. Hili ni jicho la kimungu Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatumshindi shetani kwa sababu sisi ni wajanja au welevu. No, nguvu. Na nguvu inayozungumziwa hapa sio nguvu ya kunyanyua chuma ya gym, no. Ni nguvu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya neno la Mungu. Nilikuwa Roho Mtakatifu alikuwa kuna mahali amenipeleka mbali zaidi kwenye kutafakari. Kwa nini kijana na hii nguvu ambayo Biblia imejaribu kutuonyesha dhahiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kijana una uwezo wa ajabu ukiamua. Watu ambao tunawasoma katika hii Biblia waliofanya mambo makubwa na ya ajabu walikuwa ni vijana. Mimi nimesoma tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu alianza kufanya kazi na vijana. Sijaona mahali Mungu alifanya kazi na wazee, never. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani tu niamshe nia yako ya ndani. You are so special. Wewe ni wa ajabu sana ndani ya ufalme. Vijana tukiamua tukathubutu, tuna uwezo wa kupindua ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu ambayo iko ndani ya kijana ndiyo inayotuwezesha kushinda katika kila jambo linalokuja mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo vijana tumekuwa ni watu wa kushindwa. Leo mashujaa tumekuwa ni watu wa kushindwa kwa sababu hatuitaki nguvu ya neno. Neno tumeliweka pembeni. Haleluya. Haleluya. Na kusudi la hii nguvu ambayo Mungu anajivunia kwamba ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo hiyo nguvu. Lengo la nguvu hii ilikuwa ni kujenga ufalme. Sisi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza kwa watu ambao walisimama wakaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa nguvu, wenye ushuhuda mkubwa. Mungu alianza kufanya nao kazi wakiwa ni vijana. Daudi ni mfano. Wako wakina Musa, they are young, walikuwa ni vijana. Wako wakina Elia ambao Biblia inajaribu kuandika maarifa, inasema alikuwa ni mwanadamu tu, alikuwa ni kijana kama mimi na wewe, lakini alisimamisha mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini bado kuna mahali Roho alikuwa anaendelea kunifundisha. Hata Yesu ambaye alikuwa ni Mungu, ambaye alikuja kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu hapa, alikaa at that childish, alikaa katika ule utoto wake wote, mpaka alipotimiza ule umri, that age, ule umri ambao sasa amekuwa ni kijana mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko. Ndipo Mungu alianza kumtumia.
Yesu ameanza kufanya kazi na kutimiza yale makusudi ambayo yalimtoa mbinguni akiwa at 30, akiwa na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Miaka 30 ni mtu ambaye ana utashi, ana ufahamu, ana uwezo wa kimaamuzi, ana nguvu ya kufanya jambo lolote lile ambalo linakuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia haimzungumzii kijana kwa habari ya nguvu tu ambayo inapatikanika kwenye neno. Ukisoma Timotheo wa pili 17 ile, Biblia inajaribu kueleza kijana uwe kielelezo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii kwa sababu hatuna nguvu na sio kielelezo, si kwa watu tu, hata mbele ya kanisa tuko ambao sio kielelezo kizuri kwa imani, kwa usemi, kwa mwenendo, kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hali ambayo imepelekea watu wameingia kuudharau ujana wetu. Maana Biblia imezungumza kwa habari ya Timotheo wa kwanza 4:12 inasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Kwa nini tunadharaulika leo? Hatujakaa katika nafasi yetu kama vijana. Kama vijana tutaingia kutambua, tukakaa kwenye nafasi yetu, mama atatumika katika utumishi huu akiwa na raha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mama kuna namna anatumika na watu wa umri fulani mkubwa ambao mpaka kuna muda mimi nikitafakari ndani yangu najisikia wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najisikia wivu, nasema right, right, right. Kama vijana tunahitaji kusimama katika huduma hii. Tunahitaji kusimama katika kazi hii ya Mungu ambayo ametuweka kwayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa ninajenga msingi wa kijana. Biblia kuna mahali inasema mkumbuke sana Mungu wako kabla hazijaja siku. This is our time. Kuwa na Mungu halisi. Kumwabudu Mungu si katika hali ya mazoea. Kumtumikia Mungu si ili mtu fulani akuone. Show off. No. Huu ni wakati kabisa wa kubeba msalaba tukaamua kutumika katika huu ufalme. Mimi naongea dhahiri kabisa. Ikawe itapinduka. Dar es Salaam itapinduka. Nchi hii ya Tanzania itapinduka kama tutaamua kusimama mahali petu vijana. Ni vile tu tumejiona wanyonge na hatuwezi. Na hili ndilo tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana ambalo limekuwa ni chanzo kikubwa cha kutuzuia Kutothubutu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba niingie kwenye kipengele cha pili cha uthubutu kama themes yetu ilivyo. Kijana mwenye uthubutu. Nini maana ya uthubutu? Nitakwenda kueleza tu maana nne za uthubutu kwa kadri ambavyo Roho alijifunua kwangu. Maana ya kwanza ya uthubutu ni hatua ya kimaamuzi inayomuingiza mtu kwenye matendo. Ni hatua ya kimaamuzi inayomuingiza mtu kwenye matendo. Ukisoma Yakobo 2:17, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati kuna mahali fulani pia Paulo anaandika anasema msiwe wasikiaji wa neno bali watendaji. Haleluya. Kwenye kutenda ndiko kunafanya ule ukamilifu wa kuendea utukufu uwe dhahiri. Mnenaji wa kwanza amezungumza, sitaki niguse tena huko. Hatua ya kuingiza imani kwenye matendo ndio inayompeleka mtu kwenye utukufu, na ina vita sana. Jambo la pili, maana ya pili ya kuthubutu ni hatua au maamuzi ya hali ya juu ya kufanya jambo fulani bila kuangalia matokeo hasi. Utapata mpenyo wa kuthubutu kama hutaangalia matokeo hasi au mazingira au vikwazo. Mthubutu yoyote yule huwa haangalii hivyo vitu. Hii ni maana ya pili. Maana ya tatu, uthubutu ni ujasiri au msukumo wa ndani ambao humfanya mtu kuchukua hatua ya kuliendea jambo. Lakini maana ya nne ya uthubutu ni hatua ya kiimani. Hii ni hatua ya kiimani kulikabili jambo. Nimeandika kwenye mabano, hii ni imani yenye matendo. Ni imani yenye matendo. Nimezungumza, si kila mtu anaweza kuthubutu. Si kila mtu anaweza kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimezungumza hii maana ya nne kwamba uthubutu ni hatua ya kiimani. Hatua hii ya kiimani ndiyo ambayo huwa inamsaidia mtu kuweka hofu ya kimazingira ya kila namna, kuziweka hii hali ya hofu na mazingira kuwa chini. Imani, hatua ya kiimani hii huwa inamfanya mtu asiangalie nyuma kwamba nilianguka mara ya kwanza, ataamka tena na atathubutu tena. Lakini hatua hii ya kiimani huwa inamfanya mtu asione kushindwa, anaona kushinda tu. Kwa sababu unapoona kushinda tu, unatiwa moyo ndani, unatiwa nguvu ndani kuliendea jambo. Hatua hii ya kiimani ambayo nimezungumza ni kama maana ya nne ya uthubutu, huwa haioni vikwazo mbele yake. Kwa kifupi, Hakuna kitu ambacho huwa kinaitisha hatua hii ya kiimani. Na ndio nimezungumzia ni kuna namna Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kunitafakarisha kwa habari ya uthubutu, amenipeleka mbali sana, mbali sana. Hatua hii ya kiimani huwa inachoangalia ni kitu kimoja tu, mpenyo. Basi. Inaangalia na kuona possibility, uwezekano tu. Ni mpaka umefikia hatua hiyo ndio unaweza kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumzia uthubutu ni jambo la kiimani sana. Na mimi na wewe tushukuriwe, maana tumeokolewa, tupo ndani ya Kristo ambaye yeye ni Bwana wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiyo chanzo cha imani yetu. Haleluya. Tunamwabudu Bwana kwa imani, maana hatujamuona, lakini kwa imani tunamwabudu. Haleluya. Kwa imani tunamtumikia. Na ukisoma Waibrania 4, Waibrania 11:6, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Maana kila amwendeaye lazima aamini yupo. Hata hatua ya uthubutu ili uingie kwenye matendo ya kutenda ni lazima uamini kwamba Mungu yupo, anaweza kunisaidia. Mungu yupo, anaweza kunivusha, anaweza kunipitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tendo hili mimi ndani yangu nimeliweka hapa kwamba ni hatua ya imani yenye uhakika. Ndio uthubutu. Ni hatua ya imani yenye uhakika. Haina mashaka ndani yake, haina hofu ndani yake, maana palipo na hofu na mashaka ndio kuna kushindwa. Lakini penye hakika, everything is possible. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Ebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Ni kuwa tu na uhakika na mambo unayoyatarajia, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunathubutu kwa vitu ambavyo hatuvioni. Hakuna mtu ambaye huwa anathubutu kwa kile ambacho anakiona. Huo sio uthubutu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nimezungumza hakuna mapinduzi, hakuna hatua ambayo ina matokeo makubwa, matokeo ya ajabu na ya kutisha kama mtu ambaye anaingia kwenye uthubutu. Sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Na uthubutu ndani ya sisi vijana tulio ndani ya Kristo ni rahisi, kwa sababu tunaye yeye atuwezeshaye. Tunaye yeye ambaye ni msaidizi. Tunaye yeye ambaye kwake yeye tunayaweza. Ukisoma Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 5b anasema pasipo mimi ninyi hamwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yupo ndani yetu. Nini cha kutushinda? Nini cha kutuweza? Hakuna.
Until you reach this point, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unaweza ukathubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ni siri kubwa sana imefichwa hapa sana. Hatua za wengi, mafanikio ya wengi, baraka za wengi zimefungwa kwenye tendo hili. Unaweza ukaliona kama ni tendo la kawaida sana. Na ni tendo ambalo it's not for group, sio tendo la kundi, sio tendo la mashujaa wote. No, it's just for one person. Ni kwa ajili ya mtu mmoja tu kuthubutu. Uthubutu ni wa mtu, it's a personal. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi kuna mahali huwa namshangaga sana Paulo. Kuna mahali anaongeaga maneno magumu sana. Ukiwa rohoni ni maneno magumu sana yenye nguvu kubwa sana. Ana ujasiri kabisa hadharani wa kuongea, sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nguvu ni zake, anayeniwezesha ni yeye. Mimi it's just ni mata tu ya kuweka tu tayari, wa kuopen, wa kufungua tu moyo wangu nikaingia kwenye matendo. Tulio ndani ya Kristo tuna kila kitu. Tuna kila namna ya uwezesho wa kutotufanya tusiwe wathubutu kwenye kila jambo tunaloliendea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini natamani niongee mambo machache ambayo huwa yanaleta nguvu ya uthubutu. Nimezungumzia swala la uthubutu, it's not on how much you are educated. Swala la uthubutu sio swala la una elimu kiwango gani, au wewe ni mtoto wa nani, au wewe una cheo cha namna gani kazini. No. Mnenaji aliyepita mara ya kwanza, na mimi pia naweza nikaungana, hii ni swala la ni vita kabisa. Ni sehemu ambayo adui anapigana nayo haujawahi sikia. Na hauwezi bila kuwa na hizi nguvu ambazo nitakwenda kuzi highlight haraka haraka tu. Hizi nguvu zimesimama kuwa kama ni funguo kukuaccelerate, kukusukuma, kukuachilia kuwa na huo utayari wa kuthubutu. Lakini unless otherwise utapambana na kupiga ngumi upepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaongea, nina ushuhuda. Mimi kuna mara nilikuwa nimefungwa sana kwa habari ya hizi nguvu ambazo ndio huwa zinafanya uthubutu uwe mwepesi, uwe wa furaha. Unathubutu in happiness, unathubutu ukiwa na furaha. You don't struggle. Hauhangaiki kutafuta advice, shauri kwa watu au kwa nani. Mimi tangu nimegundua siri hii, nimekuwa ni mtu wa kuthubutu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo mimi lilikuwa limekuwa ni nguvu. Jambo la kwanza ambalo ni nguvu ya kumuingiza mtu kwenye uthubutu. Kwanza ni ushirika au ibada. Nitaongelea in Bible perception, katika mtazamo wa kibiblia, kwa sababu tuko kanisani, sisi tumeokoka na tunampenda Kristu. Nitapenda kuziangalia hizi nguvu ambazo ndizo zinazotuwezesha kuingia kwenye uthubutu. Lakini ushirika na ibada ndivyo vinavyojenga uchaji, vinavyomfanya mtu awe Almost muda wote yuko connected na mbingu, ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, swala la uthubutu kwako sio kitu cha kupambana sana. Sio kitu cha kupambana kabisa. I'm telling you, nakueleza kabisa ukweli. Ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, ukawa ni mtu wa ibada, ukawa ni mchaji wa Mungu, uthubutu hakitakuwa kitu cha kukusumbua. Utafanya na kuyatimiza yale makusudi ambayo mbingu imeamua, na itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unao ushirika na yeye ambaye ni yote katika yote, unaye yeye atuwezeshaye, ambaye kwake tunayaweza yote, unao ushirika nao, unaye ushirika naye. Lakini imani yako itakuwa ni kubwa sana kiasi ambacho hakuna kitu kitakachoweza kukuzuia. Ukisoma Yohana Mtakatifu 15:5b, Yohana Mtakatifu 15:5b. Takwenda tu kusoma 10 na hii mstari wa 5 wote. Biblia inasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Ni mpaka tumekuwa na ushirika, tumekuwa na moyo wa ibada, tumekuwa na mwingiliano na huyu Mungu ambaye kwa yeye tunayaweza yote, hata uthubutu ambao imekuwa ni tanzi kwa walio nje ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukisoma wa Filipi 4:12, Filipi 4:12, Filipi 4:12, Biblia inasema najua kadhalika, sorry, anasema najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, na katika mambo hayo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, na kuwa na vingi na kupungukiwa. So nimesoma mstari ni wa 13, so nimesoma wa 12. Mstari wa 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukimwamini ukawa na ushirika mzuri na huyu Mungu, there is nothing will be impossible to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambayo ni nguvu ya kukuwezesha kwenye kuthubutu tukiwa ndani ya Kristo ni kukua kiroho. Mnenaji wa kwanza amezungumza, ukiwa mtoto kuna vitu hautavielewa. Ukiwa mtoto kuna vitu hautavielewa. Lakini ukikua kiroho, ukikuzwa katika Kristo kupitia neno lake, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ambao Efeso anaeleza asema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili mpate kukulia wokovu. Paulo kuna mahali anasema nilipokuwa mchanga, nilipokuwa mtoto mdogo nilinena kama mtoto mdogo, lakini sasa nimekuwa, nimeacha mambo yote ya kitoto yote. Utoto upo kwenye kutokuamini, na hauwezi kuingia kwenye lango la uthubutu kama hauna imani iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua kiroho ni nguvu ya pili, ni nguvu ya pili ambayo inaweza ikakupeleka kwenye mpenyo wa uthubutu. Mimi napenda sana mfumo ambao baba wa kiroho ameuanzisha ndani hapo, kusoma Biblia mara tatu, mara mbili, hata mara moja sio mbaya, lakini ni nini anachokiwinda ndani hapo, ndani ya ufahamu, ndani ya mioyo yetu? Tukue, tumfahamu Mungu katika vina na mapana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumjue yeye aliye kweli, ambaye kwake tunaenenda, tunaishi, tunaweza, tunafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilikuwa naongea na watu wa darasa la Life Transformation. Niambia kama hautaweza kusoma neno, hautaweza kukua maisha yako yote. Na hakuna mtu ambaye huwa hatishi kanisani kama mtu ambaye ni mtoto au mchanga wa kiroho. Hata uwe na umri sawa na wa antipisi kanisani, lakini kama hujakuwa kiroho you are useless ndani ya kanisa na mbele za mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunakuwa kwa neno, ili neno ndio Mungu. Nilizungumza na watu wa Life Transformation, niliwaambia Mungu amejikusanya mbinguni kama alivyo, amejiingiza hapa. Mzima mzima yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo niko hivi nilivyo kwa sababu niliamua kusoma neno, kumjua huyu Mungu wa kweli. Mungu ambaye sio hadithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kupata mpenyo wa uthubutu, soma neno. Hili neno ndilo litakalofanya ukue. Na uzuri wa ukuaji wa kiroho huwa inakuwa ni visible. Kila mtu anajua huyu mtu amekua. Hata kwa utoto pia, ukiwa mtoto wa kiroho, kila mtu huwa anajua. Labda watoto wenzako tu ndio wanaweza wasijue. Lakini kwa mtu ambaye amekuwa mtu mzima, amekuwa mtu mzima, huwa anajua kabisa huyu mtoto, huyu amekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la mwisho nakwenda kumalizia kwa sababu ya muda, nguvu ya ufunguo wa nne ni utakatifu, holiness. Utakatifu, holiness. Hakuna exceptional ya mtu ambaye umeokoka na utakatifu. Na ndio maana wenzetu taifa la Israeli walikuwa watakatifu kwa njia ya agano. Na naona kuna mahali Mungu mwenyewe ndo anasema ninyi mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Walifanywa. Lakini no, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na huo utakatifu ni kitu cha kutafuta. It's not by favor, no. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Nitakupa tu maandiko machache ambayo yatakusaidia kusoma wakati naenda kumalizia. Mungu aliye mbinguni, yeye ni mtakatifu. Neno lake ni takatifu. Mwana wake wa pekee ni mtakatifu. Roho wa Mungu ni mtakatifu. Hata ule mji tunaoutazamia, Yerusalemu mpya, ni mji mtakatifu. Where is your place out of holiness? Nje ya utakatifu hakuna mahali pako. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Mambo ya Walawi 19:2, Mambo ya Walawi 19:2 kwa wale mnaoandika, Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 1:16 na Ebrania 12:14. Swala la nimalizie tu ya mwisho na highlight tu. Nguvu ya nne ni utii wa neno. Nimezungumza hapo, ni utii wa neno. Utii wa neno, sio kusikia neno, sio kuandika neno kwenye notes, sio kuwa na Biblia hii kwamba yeye ninayo. No, ni utii wa kuyafanya yale maagizo ambayo Mungu amekuagiza. Nakwambia kabisa, kama Mungu wangu aishivyo, uthubutu wa jambo lolote ule mbele yako utakuwa si kitu, kama ukiamua kulitii neno la Mungu. Maana Mungu alimwambia mfalme, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia mfalme wa kwanza wa Israeli kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Na mwisho kabisa mimi naomba tu nieleze adui wa kwanza wa uthubutu ni hofu. Mtumishi wa kwanza amezungumza, lakini ni mimi niweze kuongezea hofu na kutokuamini. Na kutokuamini. Hawa ni maadui wakubwa sana wa uthubutu. Hofu na kutokuamini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mimi sio mtu wa kuthubutu kabisa. Nakumbuka nimekaa miaka mingi sana, sikuwahi hata kuwa na hii Biblia. Hii Biblia mimi nimeinunua kwa uthubutu, na ilikuwa ni hatua yangu kubwa sana ya kiimani ambayo niliichukua. Hii Biblia nimenunua mwaka jana wakati nimekuwa na mapanio ya kuingia Life Transformation. Mahali nilipokuwa nafanya kazi, hiki chuo cha Biblia kipo kama getini pale. Nimekuwa nikiingia na nikitoka, lakini nilikuwa na zuio sana la kuwa na Biblia. I depend on phone Bible. Nilikuwa nitegemea sana Biblia ya kwenye simu, lakini mimi nikwambie leo, tumia hii Biblia, achana na Biblia ya kwenye simu. Basi baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, naomba Mungu awabariki. Nashukuru sana.